Surveyors alafu wanatembea na men in uniform, automatically imagine wale wakaaji wa pale what they started thinking. Unaelewa? Kwa hivyo wakati ambapo CS Murkomen anazungumza na anasema ya kuwa ati it wasn't a big deal. Unaelewa? It wasn't a big deal. These are the same issues ambazo kila mara watu wanazungumzia. Unaelewa? Hii ndio sababu ya kuwa na on an off topic masuala ya public participation, just to alert and prepare someone's mind in advance. Unaelewa? Tayari wakati ambapo nitakuja, hata wangekuwa kwa mfano kama surveyors peke yao wanakaa na wazungumze na wale wakaaji, waelezeni kwa nini wanafanya survey on their land, kwa sababu wale wakaaji wa ile piece of land ambapo ni ekari 6,800 ambapo ina kimu wakaaji 3,000, zaidi ya familia 3,000. Naelewa? Of course it brings a lot of concerns for all these families ambapo hawajui why you have surveyors in your land that you own, that you have title deeds for, that you have been there for the last 30 years. Hauelewi ni kwa nini all of a sudden kuna watu ambao wako pale wanapima na and they are doing all those things. Unaelewa? So kulingana na mimi ninaonelea ya kuwa ile approach ambayo walichukua haikuwa inafaa kuwa hivyo.
Nakuelewa.
Kungekuwa na a lot of, yani a sort of communication, kama iwapo kwa mfano whoever ambaye alikuwa anataka kumiliki ile shamba ama kununua ile shamba, there is a way of communication ambayo ingefanyika, ingekuwa better. Look at the results ambazo imefanyika, repercussions ambazo imefanyika baada ya all these clashes, ni kuwa watu 5 wameweza kupoteza maisha, kuna afisa wa polisi pia wamejeruhiwa. Imagine this is a location ambayo unajua ni watu ambao most of the time inasemekana kwa news, watu ambao wanamiliki silaha tofauti tofauti, si bunduki, si hizi mishale and all that. So obviously at the end of the day hawa ni watu watataka kuprotect ile land yao, so they will retaliate, watapigana pia wao, they have to protect what is theirs. Unaelewa? So kwa hiyo mimi ninasema ya kuwa the kind of approach ambayo serikali ilichukua ama whoever who has been implicated for this ilikuwa mbaya zaidi, kwa sababu life has been lost there.
Unajua kuna sheria hii ya ardhi ambayo inasema kama mmekaa katika ardhi ama umekalia ardhi kwa miaka 12 na zaidi, wewe unaweza kuenda kuapply hiyo ardhi ikawa yako. Sijui kama unaelewa.
Naam.
On the Land Act kunayo kipengee kama hichi. Na sijawahi kuelewa kwa sababu watu hawa ambao walikuwa wanaishi hapa zaidi ya watu 3,000. Iwapo kungetokea pengine ardhi hii ikaweza kupimwa, watu kama hawa wataenda wapi? Ushaelewa? Hii ni a lot of public participation ulivyosema, ambayo ilikuwa inahitajika kwamba watu waweze kuitwa, wakae chini, waweze kuelewana shida iko wapi, hii ardhi ni ya nani? Ushaelewa? Kwa sababu inakaa baadaye serikali inagundua kwamba hii kipande cha ardhi ni chetu hichi, kwa hivyo lazima tukichukue. Lakini pia ni wananchi pia, hebu kuwe na ile, kwa sababu kuna baadhi ya watu mpaka wakasema sisi pia tuna vyeti vya ardhi hii kabisa, kwa hivyo kwa tunajua hapa ni nyumbani.
Kabisa. Kabisa.
Ilitokea maeneo ya Kibos miaka ya nyuma ambapo watu waliamka usiku na wakaweza kubomolewa, ardhi ikasemekana kwamba ni ya shirika la reli, na baadaye wakaweza kurudishiwa ardhi yao, lakini tayari vitu kama hivi vilikuwa vishatokea, watu washapoteza majengo yao, washapoteza mali yao na kadhalika. Kwa hivyo inafaa serikali ikae chini na kuwa na uwazi na upana na kuzungumza na wakazi waweze kuelewana, je, tunapatana wapi? Kwa sababu angalia sasa, watu watano tayari washapoteza maisha yao, kuna watu wamejeruhiwa,
Zaidi ya 10 ambao wako hospitalini.
watu wako hospitalini kufuatia tukio hilo. Pia maafisa wa polisi nilivyokueleza waliweza kudungwa mikuki kufuatia hii operation hii ambayo iliweza kutokea.
Hawakusazwa.
Pia ilikuwa ni hatari kwa wale ambao wanakuja kupima ardhi, kwa sababu wewe ukipima ardhi unapima kwa madhumuni gani? Unapima ili uweze kugawiwa nani?
Na kufikia jana wakati ambapo CS Murkomen alikuwa anazungumza, alisema ya kuwa kwanza aliapologize, aliomba msamaha na akasema ya kuwa it's a very sad occurrence definitely. Lakini pia akasema ya kuwa wanaendelea kushughulikia ile usalama ya ile eneo. Kwa nini? Kwa sababu bado ile tension ziko very high.
Tensions ziko very high because watu wanataka kuelewa, watu wanataka mtu ambaye ataweza kuwaeleza, kuwaelewesha ya kuwa ni kwa nini in the first place hawa watu walikuwa pale, trying to pima pima, yani wanajaribu kupima ile sehemu yao na wakiangalia.
Na unavyosikia ni mizozo ambayo imekuwepo tangu miaka ya 70. Kwa hivyo haijaanza leo. Ni mizozo ambayo imekuwa tangu miaka ya nyuma. Kwa hivyo wale wananchi wanaelewa fika kwamba kukitokea hivi kunaweza kwenda vipi. Pengine tutakosa ardhi leo, na wao wenyewe wanajua kwamba tumeishi hapa. Ulivyosikia wengine wanasema kwamba tumeishi hapa miaka na miaka, kesho tukipoteza ardhi tutakwenda wapi? Unaelewa? So ni swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia msikilizaji kwa karibu kuweza kujua mambo yatakuwa yanakwenda vipi, lakini hali halisia ni vile ulivyosikia wakazi hivi sasa wakilalamikia serikali na kusema kwamba hebu hatua ya haraka ikaweza kuchukuliwa, na wale maafisa ambao walihusika katika kuweza kufyatua risasi na kuweza kuwaua baadhi ya wakazi wakaweza kuchukuliwa hatua, japo hilo najua litachukua miaka. Bomba la siku msikilizaji, bomba la siku pia linatupeleka katika masuala haya ya ni nani tumkimbilie, kwa sababu msikilizaji, imetokea katika miaka mingi. Unavyoelewa Ramla, ilikuwa mimi kama leo nataka kwenda nchi fulani, mtu akasikia leo nataka kwenda Canada, leo nataka kwenda sijui mara Uarabuni kwa sababu sina kazi, nikatafuta wale mawakala, wale ndio wanafanya kazi ya kuweza kujua kwamba kuna kazi pale wa kuweza kukupatia, lakini wanakuambia jamani, lipa shilingi 100,000, lipa 200,000, mtu pesa zake zikapotea.
Greener pastures.
Serikali ikasema hapana, sisi tutakalofanya ni kwamba sisi wenyewe tutachukua jukumu hili la kuweza kuhakikisha kwamba wale wanapata kazi zile ni kazi legit. Lakini inavyotokea, na kama ulikuwa msikilizaji mfuatiliaji vizuri sana wa kuweza kusikiza habari tangu jana, ni kwamba ni tukio hili ambapo watu waliweza kujitokeza na kusema kuanzia mwaka jana waliweza kuapply katika kazi za kuweza kutafuta kazi majuu, lakini mpaka sasa hawajaweza kupata zile inaitwaje, yani ile barua ya mwaliko kwamba tayari ushakubalika, njoo ufanye kazi. Pesa zishatumika, wengine washatumia hadi shilingi 55,000. Tumkimbilie nani? Ndio swali hilo. Tumkimbilie nani? Kwa sababu sasa tulikuwa kwa wale ambao walikuwa ni private agency, hujui nani wa kuaminika. Kuna dada fulani ambaye aliponyoka na pesa za watu kabisa, watu wakachukua pale, wakaambiwa watume pesa, wanapelekwa Canada, kesho kesho kutwa pesa zao zikapotea. Sasa mtu ambaye alifuata the legit, kwa sababu serikali ikatuambia tafadhali fuateni the legit process, tafadhali fuateni the legit process na mtafaidika.
We have heard your cries. Tumesikia kilio.
Lakini sasa kuna kwendaje kwamba umeshafuata the process ambayo inatakikana, umeifuata, umesema kwamba mimi nategemea serikali.
Tumesikia kilio. The right procedure.
Serikali mwisho wa siku hauendi.
Serikali is very genuine. Na wakati ambapo unajua kuna hii cap ya pesa, yani kuna hii quote and quote pesa ambazo hawa watu walikuwa wanaitishwa afterwards, ambazo hata sisi hatukuwa tunajua kuihusu, kwa sababu all we knew was advertisement ya job opportunities abroad, ambazo pia sisi tulikuwa tunazitangaza hapa tukisema ya kuwa kuna jobs ambazo zinapatiwanwa.
Ndio. Kuna nafasi za kazi.
It is good that tangu CS amepatiwa hii kazi, tunaona ni mchapakazi, ameweza yani kutoa kazi ya kutosha kwa watu ambao for the longest time wamekuwa wakisuffer kwa sababu hakuna kazi hapa. So ni kitu ambayo ilikuwa imepatiana ile positive momentum, unaona. So all of a sudden kusikia ya kuwa kulikuwa na pesa ambazo zinaitishwa on the side, ambapo inasemekana it was, yani the list was 15,000, Abubakar Juma 15,000, ambapo wakati wamelalamika wakalalamika kwa sababu hawa watu walikuwa wameambiwa ya kuwa hata sherehe ya Krismasi hamtasherekea hapa. Kidogo kidogo akaambia New Year ya 2025 hata Kenya hamtakuwa, mtakuwa on new airs, yani mna breathe a different kind of oxygen, unaona.
Umeshapanda ndege.
But all of a sudden hawa ni kama tuna celebrate Labor Day na wao bado hapa ni Kenya, unaona.
Kumbuka kuna zile mpaka model house ambazo zilitengezwa.
Yes.
Wakasema kabisa hatutaki mfike pale, sijui mmefika nchi za nje hamjui kuzungumza na Waarabu, mara sijui mara mmekorofishana. Hapa tuwaletea Waarabu. Hizi nyumba ambazo tutajenga hizi, tutahakikisha kwamba unafundishwa etiquette, unaelewa, utafanya kazi hivi hivi, kazi za nyumba na nini na nini. Yaani mpaka model house ikatengezwa. Kwa hivyo huyu mtu training alikula vizuri, akatrainiwa vizuri, akajua, Kisha baadaye yuko na sisi hapa.
You know, what surprised me the most was the kind of intellect hawa Wakenya wako nayo. Hawa wamefuzu kutoka different universities and technical colleges. What they were able to show wakati ambapo walikuwa wanapitia ile interview was just amazing work. I remember kulikuwa na huyu mwanadada ambaye alikuwa anaonyesha, I think she was an electrical engineer, na ile process mzima wakati ambapo alikuwa anafanyiwa interview, and she could just demonstrate everything so beautifully. Unajua, ilikuwa inakupatia ile taswira ya kuwa yes, in Kenya we have skills, in Kenya we have the correct personnel, but mahali ambapo tumefeli ni kuwa we cannot provide jobs for these particular people ambao they are so big, yani brains zao they are almost like exploding, unaelewa, with so many things. Unajua, they can do so much, but ile job opportunity ndo hawajaweza kupata, unaona. Kwa hivyo kama serikali, if kwa sababu hata wao wenyewe wakati ambapo walikuwa wanazungumza jana walisema ya kuwa kama kweli hakuna kazi, tunaomba ya kuwa hizi pesa zetu ambazo, yes, msiturudishie in bits, msiturudishie in bits, kwa sababu wale ambao walitoa, kuna mwanadada ambaye alikuwa anazungumza alisema ya kuwa mimi niko na receipts ya kuwa nilitoa 55,000, but what they have given me back is 37,000.
Turudishie vuta kazi. Ehe.
Hii extra money imeenda wapi wakati ambapo hakuna process ambayo nimeweza kupitia? Kwa hivyo haki itendeke.
Pengine ni ushuru.
Uzuri ni kuwa wamesema katika ile kikao, Ministry of Labor definitely wataweza kuwekwa katika ile kikao pia wao waweze kutoa their side of the story.
Na tutakuwa tunasubiri sana kusikia kauli yao, tujue labda pengine kazi haikuwa, lakini kwa nini ulitrain watu hapa?
Ama mlirukwa pande ile ingine, ama mlifanya investigation mkaona ya kuwa these people are not so nice, just give us something. But at the end of the day, kama hakuna kazi, wale watu bila shaka waweze kurudishiwa zile pesa zao.
Naam, 56 baada ya saa 2 msikilizaji, ndio bomba hizi ambazo tulikuwa tunaanza kuziangalia kwa kina, tukijiuliza maswali. Je, iwapo watu hawa watapata kazi, je, watamkimbilia nani? Haya, tutakuwa tunasubiri kuweza kusikia kauli ya makatibu hawa iwapo watajitokeza mbele ya kamati hii na kuweza kuelezea kina na kiini cha mambo haya. Msikilizaji, itakapotimu mwendo saa 3 tutakuwa tunapokea muhtasari wa habari, kisha tutakuwa tunarejea papa hapa msikilizaji mpaka mwendo wa saa 4. Na kumbuka katika mwisho mwisho wa kipindi hiki pia huwa tunafungua nambari za simu, kwa hivyo tutakuwa tunakukaribisha katika kuweza kuchangia katika kipindi hiki. Msikilizaji, usiondoke. Assalamu alaikum.
Sio. Ukioa mke mwingine huduma huku zimesimama, ukioa mke mwingine na kule pia ni ukiongeza watatu na wa pili.